Rais wa Marekani Donald Trump hii leo anafanya ziara yake ya kwanza mjini Paris katika kanisa kuu la Notre Dame tangu ashinde uchaguzi wa urais mwezi mmoja uliopita. Trump anarejea katika jukwaa lake la dunia kuungana na viongozi kwa ajili ya kufungua tena kanisa kuu la Notre Dame huko Paris ambalo lina idadi kubwa ya raia wa kibinafsi. Ziara hiyo ya Rais Donald Trump inampa fursa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ya kuwa mpatanishi kati ya Ulaya na mwanasiasa huyo asiyetabirika wa Marekani, jukumu ambalo lilimfurahisha kiongozi huyo siku za nyuma. Viongozi hao wawili wanatarajiwa kufanya mazungumzo kando ya ziara hiyo, huku viongozi wa Ulaya wakiwa na wasiwasi kwamba Trump anaweza kuondoa msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine katika wakati muhimu wa vita vyake vya kuwaondoa wavamizi wa Urusi. Rais wa Ufaransa Macron ni mfuasi mkubwa wa jumuiya ya kujihami NATO na mapigano ya Ukraine, wakati Trump anahisi mataifa ya Ulaya yanahitaji kulipa zaidi kwa ajili ya ulinzi wao wa pamoja, huku suluhu ya mazungumzo likihitajika zaidi ili kumaliza vita vya Ukraine. Kadhalika, rais huyo wa Marekani Donald Trump anaungana na viongozi kadhaa ulimwenguni na viongozi wa kigeni kwa sherehe ya kufungua tena kanisa kuu la Notre Dame miaka 5 baada ya kuteketezwa na moto. Ikumbuke kuwa wakati Trump anatarajiwa kuapishwa kama rais wa Marekani mnamo Januari 20, tayari amefanya mazungumzo na viongozi kadhaa wa dunia na wanachama wa timu yake kuharakisha idadi inayoongezeka ya migogoro ya kidunia ikiwa ni pamoja na Ukraine na Mashariki ya Kati. Trump ambaye ni mwanasiasa mkuu wa Marekani alikuwa mamlakani wakati Notre Dame ilipoteketezwa kwa moto mnamo mwaka 2019, ambapo alipoteza ombi lake la kuchaguliwa tena mwaka 2020 kwa mtangulizi wake Joe Biden wa Democratic, lakini mnamo Novemba 5 akamshinda Kamala Harris, makamu wa rais Joe Biden, kushinda urais wa Marekani. Mimi ni Rebecca Barnaba.